Ama sasa tunakwenda Zanzibar. Katibu mwenezi wa CCM Taifa Humphrey Polepole amesema Chama cha Mapinduzi kinalaani vikali vitendo vya unyanyasaji vinavyofanywa kwa watoto wadogo visiwani Zanzibar. Polepole ametoa kauli hiyo wakati akizungumza katika mkutano mkuu wa CCM wilaya Mkoani, mkoa wa Kusini Pemba, ambapo wamesema licha ya serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuchukua hatua kadhaa katika kudhibiti vitendo vya unyanyasaji, bado matukio hayo yanaendelea.
Hapa Pemba liko tatizo la mmomonyoko wa maadili, vitendo vya unyanyasaji wa watoto kingono vimekithiri hapa. Mnaoneana haya, hakuna kuoneana haya, ni mambo serious. Ni uongo au kweli? Kweli. Lakini tumeambiwa nini? Hamzungumzi hivi vitu. Kuna mwenyekiti wa wazazi hapa? Ndio mwenyekiti, kaa na safu yako ya uongozi, onyesheni mfano, anzisheni mjadala, watu tuanze kuzungumza, kwa sababu wanaowaharibu hawa watoto wadogo, watu wengine, watu wa familia, sio watu wa mbali.
Polepole ametumia hadhira hiyo kuwakumbusha wana CCM kuendelea kusimamia serikali katika utolewaji wa maendeleo ya wananchi. Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Hamadi Yusufu Masauni ameviagiza vyombo vya ulinzi wilayani Kibondo mkoani Kigoma kuwaondoa makambini wakimbizi zaidi ya 1000 waliokamatwa nje ya makambi mkoani humo wakijihusisha na matendo ya uhalifu. Masauni ametoa kauli hiyo wakati akiongea na wakimbizi kutoka nchini Burundi walio katika kambi ya Nduta wilayani Kibondo, ambapo amewataka wakimbizi hao kuendelea kujiandikisha kurejea nchini kwao ambako amani imerejea.
Wako watu wanavunja sheria za ukimbizi, wanatoka huku makambini wanakwenda kufanya uhalifu nje, na wengine wanakuja kufanya uhalifu huku ndani. Watu ambao wanakaribia zaidi ya 1000 walitoroka huku makambini. Hao ni wahamiaji haramu, na ninashangaa kwa nini mpaka sasa hivi wapo. Kwa hiyo ninaelekeza vyombo vya usalama wahakikishe wanaondosha hawa kwa mujibu wa sheria haraka sana.
Wakati wa mkutano huo, baadhi ya wakimbizi wameshukuru serikali ya Tanzania kwa kuwahifadhi huku wakiomba kupatiwa baadhi ya huduma.
Alikuja mheshimiwa wa nani wa mambo ya ndani akasema eti nguo zilifika zililengewa sisi, lakini hadi saa hizi hatujapata. Eti tunakuwa tunaambiwa eti tusubirie, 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 eti tutapewa.
Naye kaimu mkuu wa wilaya ya Kibondo Kanali Hosea Ndagala amewataka wakimbizi kuwa wavumilivu na wenye subra katika kutekeleza utaratibu wa ukaguzi na utoaji wa huduma mbalimbali.
Tunachokifanya sasa hivi tunachambua zile nguo ambazo zinafanana na mavazi ya kijeshi tunaweka pembeni, halafu zile ambazo hazifanani tunaweka pembeni. Kwa hiyo zoezi hili likiisha, mtagawiwa.
Naam, tukitoka huko Kigoma tuelekee Simiyu. Kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani kitafanyika mkoani Simiyu ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan. Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka amesema maadhimisho hayo yatatanguliwa na maonyesho ya wajasiriamali yatakayodumu kwa siku 7.
Anza maonyesho ya shughuli mbalimbali za wajasiriamali, lakini pia kutakuwa na jioni ya mwanamke siku ya tarehe 6, lakini pia kutakuwa na shughuli mbalimbali za upimaji wa magonjwa ya kina mama kuanzia hiyo tarehe 2 mpaka siku ya kilele tarehe 8. Ningeomba vyombo vya habari vitusaidie kuhabarisha Watanzania wote.
Mtaka amesema pamoja na kuwa mgeni rasmi, makamu wa rais anatarajiwa kuwa na ziara ambapo atazindua na kuweka jiwe la msingi katika miradi mbalimbali mkoani humo.
Majira ya asubuhi ataanza ziara yake wilaya ya Busega ambapo atafungua tawi la benki ya NMB Busega. Ataweka jiwe la msingi kwenye ujenzi wa tawi la chuo kikuu cha fedha IFM. Chuo hiki kinajengwa halmashauri ya wilaya ya Bariadi na kiko eneo la Sapiwi.
Maadhimisho ya siku ya wanawake duniani yanaendelea katika mikoa mbalimbali na kilele chake ni Machi 8, kauli mbiu ikiwa ni kizazi cha usawa kwa maendeleo ya Tanzania ya sasa na ya baadaye. Mawaziri, makatibu wakuu na wataalamu wa sekta ya kazi na ajira kutoka Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC wanatarajiwa kuhudhuria mkutano wa wadau wa utatu wa sekta ya kazi na ajira kwa nchi za SADC unaotarajiwa kuanza kesho jijini Dar es Salaam. Akizungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu Jenista Mhagama amesema mkutano huo pia utahudhuriwa na viongozi wakuu wa mashirikisho ya vyama vya wafanyakazi na waajiri kutoka nchi za SADC.
Huu wa mawaziri umetanguliwa na mkutano wa wadau wa utatu ambao ni wataalam uliofanyika mwaka 2019 mwezi Novemba toka tarehe 18 mpaka tarehe 20, na wataalamu hao walikutana kwa mara ya kwanza kuandaa ajenda na maazimio ambayo yatapitiwa na kuridhiwa na kikao cha mawaziri wa nchi wanachama.
Aidha, Waziri Mhagama amesema katika mkutano huo serikali itazindua programu ya taifa ya mafunzo kwa vitendo mahala pa kazi kwa vijana.
Kisha vijana wa Tanzania waliokwisha kushiriki kupata ujuzi katika sekta na taasisi mbalimbali za elimu na mafunzo kupata mahitaji halisi ya matumizi ya ujuzi wao katika maeneo mbalimbali yanayotoa ajira ndani ya nchi yetu, na hivyo watakuza uzoefu wa ujuzi walioupata katika taasisi hizo za mafunzo.
Utafiti wa nguvu kazi wa mwaka 2014 baada ya kuchambuliwa ulionyesha kuwa tunatakiwa tupunguze ile nguvu kazi yenye kiwango cha chini cha ujuzi mpaka kufikia chini ya asilimia 54.
Na kauli mbiu ya mkutano huo unatarajiwa kufunguliwa na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ni kukuza ajira na mahusiano mema sehemu za kazi kwa maendeleo endelevu. Tukisalia Dar es Salaam, baadhi ya wananchi wa jiji la Dar es Salaam wamesema matumizi ya vikundi vya watu wanaolia kwenye misiba ni dalili ya ukosaji wa maadili na imani za kidini ndani ya jamii. Wamesema kufiwa ni jambo nyeti linalohitaji kuongozwa na misingi ya imani za kidini na ushirikiano wa jamii inayokuzunguka. Mwandishi wetu Ngara Yai Ole Kimosa amezuru katika kikundi kimojawapo na hii ni simulizi yake.
Katika jamii linapokuja swala la kufiwa, ndugu jamaa na marafiki hukusanyika pamoja wakilia na kuomboleza, ishara ya kupoteza mpendwa wao. Lakini mambo haya yanabadilika kadri siku zinavyozidi kusonga mbele, na hivi sasa ndani ya jamii kuna vikundi maalum ambavyo vinajishughulisha na kukodishwa kwa ajili ya kulia. Nipo Mwananyamala kwa Mama Zakaria, na nyuma yangu ndipo kikundi hiki kilipo.
Kutokana na ugumu wa maisha, na wengine wakifiwa huwa hawalii. Kwenye misiba unaweza kukuta vitu vimewekwa tu, michango tu inapitishwa, lakini hujui nyumbani kama ina msiba. Sasa hivi nimetoka huko mtaa pili huko, kuna msiba, kuna mkaka amefariki, lakini hamna hata dalili ya msiba.
Kuna kilio cha 100,000, kuna kilio mpaka cha 300,000, mpaka kuna kilio mpaka cha 600,000.
Tumeanzisha kazi hii kutokana maisha yenyewe yamekuwepo ndo kama hivyo.
Nimeona bora nijiunge nao, alafu pia kutokana na kipato wanachokipata nikaona bora na mimi nini nijiunge.
Lakini je, wananchi wanazungumziaje vikundi hivi?
Mshiriki kwenye mambo ya imani, ukiwa mshiriki wa kanisani utapata waumini wenzio kuja kukukamatia hapo ambapo wewe unahitaji msaada. Ukiwa mshiriki wa msikitini utapata, lakini nataraji hivi vitu labda kwa watu wageni ambao hawana ndugu, hawana jamaa, hawashirikiani, hawashiriki vitu vya jamii.
Wao wamekaa wafanye kazi, wanangojea msiba hivi waje walie kwangu. Mimi mwenyewe nasubiri kufa, ngoja mimi nife, waje walie kwangu mimi.
Kufiwa mimi nafikiri ni ndugu kwenda kumfariji, na tuseme kufarijiana ni kama hata akiwa jirani, sio lazima uwe ndugu. Baada ya kupata matatizo kama msiba, ndio unaweza ukaenda kumsaidia kuomboleza wote kama ni ndugu sasa familia, lakini sio kwenda kukodi na kutoa hela.
Hivi ndivyo ambavyo huwa wanafanya wanapokuwa wanaalikwa katika maeneo mbalimbali ya misiba. Kutoka kwa Mama Zakaria Mwananyamala jijini Dar es Salaam, mimi ni Ngara Yai Ole Kimosa, TBC.
Nitamani sana Kimosa na udondoshe hapo kilio kikubwa sana. Shukrani sana, na tuelekee sasa katika upande mwingine. Siku ya wanawake duniani iko hapa, na wahenga wanasema mwana wa ndovu kamwe hawi mbilikimo. Siku ya wanawake imo njiani, muda sio mbali. Ni wakati wa kutafakari uadhimu na matendo makubwa ya mwanamke katika jamii na kuendelea kumpa adhama inayompasa. TBC inatekeleza dhima ya kumtambua mwanamke. Karibu tushiriki pamoja katika makala haya ya Mwanamke Shupavu.
The need for women participation. Now, please make sure that youth and women participation are also part of the resolution because we cannot afford to leave them behind.
Ni sauti inayopambania usawa wa kijinsia kwa vitendo, ikishiriki kuchimba msingi, kuchanganya zege na kusogeza tofali zinazoendelea kusimika hekalu la usawa ambamo wanawake na wanaume wataishi pasi kusimangana kwa misingi ya vile walivyozaliwa. Ni Dr. Stergomena Lawrence Tax, katibu mtendaji wa sita na wa kwanza mwanamke wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC. Ni mwanamke chuma cha pua ambaye amefanikiwa kusimama katikati ya duara ya uongozi wa jumuiya kubwa yenye wakazi zaidi ya milioni 340. Aliteuliwa rasmi mnamo Agosti 18 mwaka 2013 na mkutano wa 33 wa wakuu wa nchi na serikali wa SADC uliofanyika mjini Lilongwe nchini Malawi, akipewa rungu la kusimamia shughuli za sekretariat ya SADC ili kuleta mtangamano utakaozivusha nchi 16 za jumuiya kuelekea pwani iliyojaa maziwa na asali. Asili ya uzao wake inaturejesha nyuma kwenye mkondo wa historia. Jumatano ya Julai 6 mwaka 1960 huko wilayani Magu jijini Mwanza, mtoto wa kike alizaliwa katika familia ya walimu wapendao watoto. Dr. Tax alipata elimu ya msingi katika shule mbalimbali nchini Tanzania na kisha elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Lake iliyopo jijini Mwanza. Katika kuitafuta kesho iliyojaa maarifa, Tax alijihudhurisha chuo cha biashara Dodoma CBE kuanzia Januari 1984 hadi Desemba 1985 alipotunukiwa stashahada ya usimamizi wa biashara. Kisha akajiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam mnamo Julai 1987 na kuhitimu Machi 1991 akijitwalia gamba la shahada ya kwanza katika fedha. Aliendelea kuselelea katika kumsaka elimu hadi nje ya mipaka ya nchi, ambapo Aprili 1995 alitua mjini Tsukuba, Japan, kujielimisha katika shahada ya pili ya falsafa za maendeleo ya kimataifa na usimamizi wa sera katika chuo kikuu cha Tsukuba, na kwa mafanikio akahitimu Machi 1997. Utamu wa ngoma ni kuingia ndani kuicheza. Tax alichagua kuwa manju wa ngoma yake kitaaluma kabisa. Sasa aliutafuta udaktari wa falsafa na mnamo Aprili 1997 alianza shahada ya tatu ya udaktari wa falsafa katika maendeleo ya kimataifa katika chuo kikuu cha Tsukuba nchini Japan, na safari yake akaihitimisha vyema mwaka 2002. Katikati ya majia ya kumng'ang'ania elimu asende zake, Dr. Tax aliipenda sana kazi, akilitumikia taifa la Tanzania katika taasisi, idara na wizara mbalimbali. Wizara ya Fedha ilipata huduma ya utumishi wake kuanzia Mei 1991 hadi Aprili 2002. Ngao ya ukatibu mkuu ilimvaa na kumtosha kisawasawa. Akahamishiwa tena Wizara ya Ushirikiano wa Afrika Mashariki kama katibu mkuu kuanzia Novemba 2008 hadi Agosti 2013. Pasi na shaka, mabega ya Dr. Tax yalikuwa na nguvu thabiti kubeba mizigo mizito ya idara na wizara nyeti kama hizo kama mtendaji mkuu, na ndipo Agosti 18 mwaka 2013 akateuliwa na mkutano wa 33 wa wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC kulipambania kombe la maendeleo katika jumuiya hii akiwa katibu mtendaji. Mnamo Agosti 20 mwaka 2017 alikula kiapo kingine cha kuendelea kuitumikia SADC baada ya kuongezewa awamu ya pili ya uongozi baada ya mkutano wa 37 wa wakuu wa nchi za SADC uliofanyika mjini Pretoria nchini Afrika Kusini.
Mwanamke huyu shupavu ameongoza na kushiriki katika michakato, majadiliano, programu mbalimbali za kikanda, kitaifa na amechangia kwenye ajenda muhimu za maendeleo na utekelezaji wa mipango ya bara la Afrika na dunia kwa ujumla. Wanawake wanatajwa kuwa wenye kujichumilia amani kwa kicho. Katika eneo hilo la amani na usalama, ameongoza na kuratibu idadi kubwa ya michakato ya SADC katika kuzuia mizozo, kufanya usuluhishi na pia kuimarisha mifumo ya kidemokrasia kikanda. Dr. Stergomena Lawrence Tax ameolewa na ana watoto wawili. Yeye ni Mrumbi katika lugha ya Kiswahili, Kiingereza na Kijapani. Anayo sifa nyingine tajika kumfahamu. Anapenda mavazi ya Kiafrika, hasa vazi la kitenge. Mwanamama huyu afaa kupewa taji la heshima katika majira haya kuelekea siku ya wanawake duniani, na TBC inaanza kwa kumvika taji la mwanamke shupavu.